Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikwambie tu, je, unayajua matunda yaitwayo masongwe? Wayajua masongwe? Basi kama wayajua, nikwambie kula masongwe kama nyani uepuke magonjwa kibao. Na kama hauyajui masongwe, tafadhali asubuhi ya leo nikusihi, tafuta masongwe, kula kama nyani, itakusaidia kuepuka magonjwa lukuki. Basi kupitia hapa leo, karibu nikupe faida kemkem ambazo utapata ukianza kula masongwe, matunda aina ya masongwe kuanzia hii leo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Karibu tuweze kuambuambua hapa mawili matatu. Naam, kula masongwe kama nyani uepuke magonjwa kibao. Haya matunda watu wa Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe wanayaita masongwe. Wahaya, Wanyambo na watu wa kule nchini Uganda huyaita haya tuntunu. Lakini Waha, Warundi na Wanyarwanda wanayaita intumbaswa. Kongo huko wanayaita mbumba. Wasangu wanayaita manjangu. Wakurya na Wazanaki wanayaita ichitontono. Kwa Kilingala wanayaita nyikwefo. Wabena wao wanayaita somba. Kwa Kipare wanayaita ichupwa na Wasambaa wanayaita ndumbua. Haya matunda wanayaita ndumbua. Wasukuma wanayaita buntunyantunya. Wakalenjini wa Kenya wanayaita olimboinyi. Kule Moshi wao wanayaita machupwe na kule Tanga wao huyaita masupu. Cha kushangaza, kila unayemuonyesha haya matunda anakwambia nayajua haya, nayafahamu haya, niliala sana haya nikiwa mdogo, sikumbuki hata yanaitwaje. Bure kabisa, unasahau vipi mali? Haya matunda haya masongwe mimi nimeyala mno nikiwa mdogo. Sasa nikwambie tu, wazungu wao wanayaita gold fruits, yaani matunda ya dhahabu. Ukijenga utamaduni wa kula haya matunda utajiweka mbali na magonjwa kibao. Una typhoid sugu, gesi inajaa tumboni kama mtungi wa gesi, tumbo linaunguruma kama umemeza chura. Chukua maji ya moto lita 3 hivi, tia msongwe, kunywa glasi zako 2 kila siku kwa siku 3, utakuja hapa kuniambia utapona kabisa. Lakini ukilala ukaamka viungo vyote vinauma, utadhani ulikesha unalima. Ukikaa kwa muda mrefu kuinuka unapiga makelele kwa maumivu. Huna haja ya kugonga energy kama vile wafanyavyo watu wengi leo. Haya matunda ni matunda mbadala wa energy. Ukiala unapata energy, unapata nguvu, unaondoa uchovu. Unajisikia mwili umechoka, gonga haya matunda kadhaa, inatosha. Wale msiotaka vitambi uzembe, suluhisho ni haya matunda masongwe. Huhitaji kushinda njaa kupunguza uzito, wala huhitaji kunyonga tumbo lako kwa mikanda ili kuondoa kitambi. Gonga matunda haya kwa wingi, masongwe, alafu usile vitu vingine, utapunguza uzito kwa kiwango kikubwa sana. Nikwambie tu, tunaugua kwa sababu ya wingi wa asidi mwilini. Ili mwili ukae sawa, asidi inabidi ipungue mwilini. Haya matunda ni kiboko ya kuondoa asidi mwilini. Tumezungukwa na sumu za viwandani, sumu za vyakula, sumu za vinywaji, sumu za madawa. Zote hizo twaziondoaje? Basi nikwambie, kula masongwe, sumu zitaisha mwilini. Lakini pia magoti na jointi zinauma, gonga haya madude, utakaa sawa. Ukipanda mmea huu shambani kwako itakuletea baraka na mavuno mengi mno. Ukiupanda mmea huu kwenye bustani ya nyumbani kwako, nyumba yako itajaa upendo, amani na mshikamano. Haya ni masongwe, yanaitwa hivyo ukienda huko Mbeya, Iringa na Njombe. Wahaya, Wanyambo, Waganda huyaita tuntunu. Waha, Warundi, Wanyarwanda huyaita itumbaswa, na makabila mengine pia wako na majina yao. Huko Moshi huyaita machupwe, Tanga huyaita masupu na majina mengine kemkem. Sasa haya matunda ama huu mti, ukipanda mmea huu shambani kwako itakuletea baraka na mavuno mengi. Ukiupanda nyumbani kwako, labda kwenye bustani, Nyumba yako itajaa upendo, amani na mshikamano. Ukiupanda karibu na duka lako utapata wateja mpaka utawakimbia mwenyewe. Ni mmea wenye nguvu ya mvuto. Lakini pia majani ya mmea huu ni dawa ya wadudu waharibifu shambani. Unatwanga majani yake, unaweka maji, then unamwagia kwenye mimea yako. Wadudu hawatui, wadudu wanakimbia. Hata ukiyapaka kuzunguka shamba, wadudu waharibifu hawafiki. Unaona maajabu ya Mwenyezi Mungu hayo? Tafuta majani ya mti wa masongwe, ya ponde ponde, weka maji, lafu zungusha kwenye shamba lako. Wadudu waharibifu hawafiki. Haya matunda huua vimelea vya kansa. Hii ina maana gani? Kila unapoyala unapunguza hatari ya kupata kansa. Pia husaidia hata mmeng'enyo wa chakula. Sio unakula leo unasikia njaa kesho. Huu ni ugonjwa. Kuna baadhi ya watu wanakula chakula leo hii, njaa wanasikia kesho huko ama kesho kutwa. Matumbo yao muda wote yamejaa. Sasa wewe gonga matunda ya masongwe haya, utaona maajabu yake. Husaidia mmeng'enyo wa chakula katika mwili. Lakini pia macho yako hayaoni vizuri, kula haya matunda, kunywa supu yake, chukua majani, chemsha, weka maboga, kula. Ni bonge la supu yani. Nchi ya Colombia ndio mzalishaji mkuu wa haya matunda na anauza mno kwenda huko Ulaya na Marekani. Afrika huku sisi hatulimi, yanajiotea tu maporini huko. Sisi huku tunaita matunda ya nyoka. Haya matunda ni kiboko ya malaria, ni kiboko ya pumu, lakini pia ni kiboko ya uvimbe unaojitokeza mwilini. Ulaya wao wanatumia haya matunda kutibu ugonjwa wa figo. Lakini je, presha ya kupanda na kusumbua? Kula songwe itakaa sawa. Je, pua zimeziba? Chemsha maji, chukua majani ya hii kitu, weka kwenye maji ya moto, kunywa, pua zitakwenda kuzibuka. Lakini pia huko Marekani Hawaii wanayaita poa, India wanayaita raspberry, Peru wanayaita aguyamanto, Ecuador wanayaita uvila, Colombia wanayaita uchuva, Misri wanayaita harankash, Wachina wao wanayaita pinyini na Uturuki wanayaita Altinslek, wazungu wao wanayaita Cape Gooseberry. Naam, nimekujuza hayo machache kuhusu matunda yaitwayo masongwe, na nimekwambia hii leo kula masongwe kama nyani uepuke magonjwa kibao tu.